Katika Nyika sehemu ya kwanza tumeona kwa ufupi historia yao, wapi walitokea na mila zao kwa uchache tu. Nikukumbushe kuwa Chaga ni kabila lenye historia ndefu na tamaduni tajiri kutoka milima ya Kilimanjaro, na tamaduni zao zina muktadha mzuri wa kijamii, kiimani na kiutawala. Wachaga wametokana na makundi madogo madogo mengi yenye viongozi wengi walioitwa Mangi. Kwa sasa wamegawanyika katika maeneo makuu manne, nao kuitwa kwa majina yao, yaani Wamachame, Wakibosho, Warombo na Wamarangu. Mgawanyiko huu unatokana na vijito vidogo vidogo vyenye kupita kila pahala.
Hapa tuliko sasa hivi hapa ni chimbuko la Wauru chini ya Mangi Mkuruo Moshi, aliingia huko karne ya 18. Huyu Mangi huyu ana historia ndefu sana. Ndio aliyekuja wa kwanza kuingia kwenye ile land kule chini. Kulikuwa kuna watu kabisa kule ni pori tu kule kwenye msitu wa Rau. Aliingia kule na ng'ombe wengi sana, mbuzi wengi sana, kondoo wengi sana na wanawake na watoto. Akaishi pale kwenye ile mti mkubwa kuliko yote Afrika, Ngangafumuni pale. Sasa alivyokaa pale kwa muda, kukawa na mafuriko. Ile eneo liko chini. Yakatokea mafuriko pale, akashindwa kuishi kwenye ile eneo. Na mbungo wengi wakawa wanasumbua wale wanyama wake. Akahama kutoka pale akaja hapo Moshi Sekondari kwenye eneo letu linaloitwa Ngangafumuni, akatua pale. Sasa alivyotua pale, kwa sababu pako juu, watu waliokuwa wanakaa huku juu sasa, wakiukoo wa Maro na Temba, wakaona moshi kule umetanda juu. Na wakati ule ukiona moshi walikuwa wanajua sahihi kabisa ni nini, ni mahali penye maji, ule upinde wa mvua ule. Wakatuma watu wao, hebu mkaangalie kitu gani kiko pale, mbona tunajua ule ni msitu tu, hamna maji pale. Wakashuka kwenda kuangalia pale, wakamkuta Mangi Mkuruo yuko na ng'ombe pale, yuko na mbuzi, yuko na kondoo zake, yuko na wanawake wengi tu pale, lakini ndio ameanza anachoma nyama. Ndio maana ule moshi kuonekana sasa. Anachoma nyama, anaipaka chumvi kidogo, alivyowapa wakala, kwa sababu hao walikuwa wanakula mizizi na nyama za porini tu, nyama mbichi. Nyama ile ilikuwa tamu sana. Bwana yule alikuwa mkarimu kweli kweli. Akawapa na maziwa. Maziwa akaogopa kunywa. Wakaona ni usaa huu. Tunakunywaje usaa? Huyu jamaa anakunywa usaa ng'ombe namna gani huyu? Kwa hiyo wakatoka. Wakarudi kwa waliowatuma, wakawa wameficha nyama kwenye makwapa. Wakaja wakawapa, jamaa, tumemkuta mtu pale anaishi na ng'ombe, anaishi na mbuzi, anaishi na kondoo. Ndani kwake pale na nao pale anakaa nao hivi. Huyu ni mtu au ni jini huyu? Ametupa na hiki. Wakaonja wazee waliokuwa kwa sababu hii kitu tamu sana hii. Nendeni mkamwambiaje? Wakaenda kumuita. Akapanda, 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 akatua eneo moja linaitwa Kisabio. Kulikuwa na mawe matatu yaliwekwa pale. Yale mawe kwa sababu gani? Alikaa Maro, akakaa Mtemba, akakaa na Moshi. Wakayajenga sasa namna ya kuwa waishije hapa, kwa sababu huyu anaonekana na akili na ana maarifa, basi tumpe atawale eneo hili. Ndio asili ya neno ukoo wa Moshi ukaanzia hapo. Huyu alivyokuja alikuwa ni Laiseri kutoka huko, lakini alipofika hapa akapewa ukoo wa Moshi sasa, kutokana na ule moshi ule fuka kule.
Naongozana na mzee wa mila kutoka ukoo wa Moshi hadi kwa mtoto wa Chifu Sabasi, Mzee Laiza, ili kupata simulizi kuhusu uongozi wa Wachaga kwa ufupi. Kimila, makazi ya chifu ni matakatifu, hivyo yeyote aingiaye anapaswa kufuata utaratibu wa kuingia mmoja mmoja kwa kufuata umri na nafasi aliyonayo. Mzee Ngume anaeleza kuwa mchanganyiko wa maeneo ya Wachaga unategemea shughuli zao za kijamii. Wakati baadhi ya familia huzunguka kwa kilimo, wengine wanajishughulisha na biashara au ufugaji. Hivyo maeneo maalumu huchaguliwa kulingana na shughuli hizo, na kila sehemu ya jamii inahusiana na kazi maalum.
Kutoka alibaki Anunda. Anunda huyu akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Anda. Anda akamzaa Swati. Swati akamzaa Mshanga. Mshanga akamzaa Maimbi. Maimbi akamzaa Wasingi. Wasingi akamzaa Moloni. Moloni akamzaa Seia. Seia akamzaa Kisarika. Kisarika akamzaa Laiseri. Laiseri ndiye alimzaa Mangi wa mwisho Sabasi, aliyetawala wa mwisho sasa. Na huyo Sabasi sasa baadaye kuondoka na uhuru umekwisha ingia, nchi imepata uhuru, akamwacha mwanae huyo anaitwa nani? Bartolomeo. Kama umangi ungeendelea angekuwa mangi huyu.
Na hapo ukiangalia utaona kwamba tumeandika vitu vyote hapa, watoto wao, wake zao na nini, wako wote hapa. Yaani wote hao ndio chimbuko la watu wa Uru, Moshi ya Mangi ya Uru na Moshi kwa jumla, kwa sababu huyu ndio alizaa watu waliosambaa pia. Walitoka watoto pale wakaenda Kibosho, wakaenda Udimoshi, wakaenda wapi? Huyu Mangi Mkuruo huyu. Ndio sasa ndio maana utakuta Uchagani Moshi hiyo ambayo ni ukoo wa utawala umeanzia kwa huyu.
Bartholome Sabasi Laizeri Moshi ni mtoto wa kwanza wa Mangi Sabasi Moshi wa Kisarika wa pili. Anasimulia jinsi vita ya pili ya dunia ilivyoanza kusambaratisha familia na kurudisha utawala wa kimila.
Baada ya yeye Kisarika na Laiseri alishiriki vile vile, wakapelekwa na Mjerumani kwa sababu vita ya pili ya dunia ilikuwa kati ya Mjerumani na Mwingereza. Mwingereza akashindwa. Wakati wa vita ile akamchukua babu yangu Kisarika, babu yangu Laiseri, akawapeleka Somalia, Kisimayu ni mji ulio pwani ya Somalia. Walikaa kule, walikwenda karibu watu 6 kizuizini. Walifia huko wawili, Kirimdu na Olweria. Bahati nzuri akarudi nani huyu Kisarika na Laiseri. Vita imeisha, ushindi amepata Mwingereza. Utawala wa Mwingereza ukarudi, wakashirikiana na Laiseri na Kisarika na Laiseri mpaka mwisho Sabasi. Utawala wa mila ukawa umerudi. Kwa hiyo babangu akabaki Mangi mpaka utawala wa Umangi ulipositishwa, yeye akawa ameajiriwa tena kwa muda kwa District Council ya nani, KDC, Kilimanjaro District Council. Akafanya kule, baadaye akaja mauti ikampata, akawa amefariki. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka kule nilikokuwa nahangaika serikalini, ikabidi nirudi nyumbani.
Pamoja na kurudi nyumbani, Mzee Sabasi amerithi nyenzo za utawala zenye maana mbalimbali katika uongozi.
Hapa kuna vitu vya mila vinavyoonyesha himaya ya utawala. Huku na singa za wanyama, nyati, huyu mwingine pofu ya. Kwa hiyo hizi zilikuwa zinatumika katika aidha kutoa salamu ama kutoa kuashiria usalama umefikia wapi. Kwa hiyo kama ni mahali pa kufanya mambo ya mila, basi anaweza akachofya kwenye aidha pombe iliyochanganywa na asali, ikachanganywa labda na maziwa, labda na damu kidogo ya dume au ng'ombe mkubwa, ng'ombe dume, punga, alafu akafanya kama ni matambiko kufanya amani, kupatanisha watu. Kwa hiyo hizi zilikuwa zinatukana kwa heshima hiyo. Vinginevyo vile vile zilikuwa zikitumika kwa wafalme kusalimu wananchi wake wanaopungia naondoka, zinakwenda kama nani, heshima ya kifalme. Mkuki huu unaonesha uimara katika kulinda mji wake, nchi yake, na tayari kwenda katika vita au mapigano yoyote yatakayokuwa yametokea. Kwa hiyo silaha hizi, mkuki, kwa kawaida Wachaga au jamii yote ya Kimasai wanaofuga huwa na mkuki, kwa sababu hatuna bastola, hatuna bunduki. Hizi zinakuwa unatumia hii kuweza kupigana na adui. Kwenye mkono huu ni bangili za mila. Hizi zilikuwa zimefanyiwa mila ya kitamaduni ya kupewa madaraka na kufanyiwa kinga, zikitumika kama ulinzi wa kimila kwa tabia yoyote ya mtu yoyote atakayekuja kinyume kuweza kudhuru ufalme. Kwa hiyo hapa utaona kuna kucha ya simba, kuna pembe, kipande cha pembe ya Tembo, alafu na bangili hizi zilikuwa zimeombewa katika dua la kimila. Dua hizi za kimila huwa zinafanywa kwa mapatano ambayo yanaweza kugharimu maisha ya mtu. Kwa mfano, wakati wa vita ya Mau Mau Kenya, Jomo Kenyatta, Dedan Kimathi na wengine walikuwa wanapinga ukoloni wa Mwingereza ili kuhakikisha hakuna mmoja anayekwenda kinyume na vita ile kumtoa mkoloni, alichanjwa au kila mmoja wale kati ya Kenyatta, Dedan Kimathi na wengine 10 wote walikatwa sehemu ya mkono, damu yao ikakingwa, alafu ikachanganywa na asali kuweka uimara ule kwamba tumekula mma, hakuna atakayekuja kusema kwamba leo hii tunakwenda kumshambulia mzungu eneo fulani, tunakwenda kufanya maangamizi eneo fulani. Katika kunywa ile damu mmeshachanganya mahali pamoja, ukakamatwa wewe ikabidi uwawe, basi utakufa. Hutasema kabisa kabisa kwamba mimi nashiriki vita vya Mau Mau. Mau Mau maana yake nini? Mwingereza arudi Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Kufa ilikuwa kutetea ule umoja wa kupigana vita. Mmoja wawili, Osale Otango na Paulo Hamisi waliwahi kuja Moshi hapa kipindi cha miaka ile ya 52 au 51. Hawa walikuwa wamekula mma na kuchanjiwa dawa zile. Walikamatwa hapa na polisi wa Mwingereza, wanawapeleka Kenya. Wamefika ofisi ya polisi Taveta, hawapo kule kwenye gari, na walifungwa na pingu wako. Wale walipotoka wanakwenda hoteli kula, wakawakuta pale, wakasema mimi ni Paulo Hamisi na mimi ni Osale Otango, mlinichukua pale. Mbona huko hapa? Wakijaribu kuwakamata hawakuwaona, wakota wanakamatana wao wenyewe, Paulo Hamisi na Osale Otango hamna. Nini kilichotokea katika usaliti? Walikwenda wakavunja nyumba ya setla. Yule Osale Otango akafanya tamaa, akamwingia yule mzungu. Ametengua nini? Kile kiapo. Hakutoka, akakamatwa na akauawa.
Wazee wa mila wanasema ukikataa bangili hiyo ya utawala inarudi kwako bila kujua imetokea wapi. Vivyo hivyo, kama sio mtawala, bangili hiyo hupotea bila kujua ilipoelekea. Migogoro ya kimila ilikuwa mingi na kupelekea vita vidogo vidogo vya kugombea mipaka. Hii ilipelekea miji mingi na hasa ya Mangi kuwa na mahandaki. Ilikuwaje yakaanza?
Ukienda upande wa Kibosho kulikuwa na Mangi mmoja alikuwa anaitwa Mangi Sina. Huyu ni Mangi alikuwa very powerful. Alikuwa ana nguvu sana Mangi Sina. Huyu Mangi Sina alitokana na nini? Mangi Sina huyu kwanza alizaliwa wakati huu kulikuwa na ugomvi kati ya kabila na kabila. Baba yake akafariki, akabaki na mama yake. Sasa walikuwa wanaua wanaume wote walikuwa wamezaliwa ili wasio kawa wanajeshi ambao lina nguvu. Na walikuwa na wao wa Masai walikuwa wanaua sana na kadhalika na Machame. Sasa huyu akaondolewa pale Kibosho akaenda kalelewa kwa Mangi Ebdeli Shangali kule Machame, akakulia kule. Sasa alivyokuwa analelewa mle, wale watu wakawa wanamnyanyapaa, wanakula nyama za mbuzi, wanampa makombo yeye, hapewi nyama halisi, yale makombo zile mbavu zile, yani kula hizo mbavu. Sasa kule wanasema sinya, Kichaga cha kule Machame, sinya, chukua sinya, chukua ule. Wakampachika na jina kwa nani? Sina. Limetokana na neno sinya, kula nyama. Hasa anavyoendelea kuishi kule, na alikuwa shupavu kweli kweli, akawa anaona matendo anayotendewa ndugu zake wa Kibosho. Wanachukuliwa wale vijana wenye nguvu, wanakwenda kutairiwa, maana walikuwa wanatairi kwa rika. Wanachukuliwa vijana kwa rika moja, wanaenda kutairiwa na mahali pamoja. Yule bwana akatumia advantage hiyo, anawaua wale wenye nguvu wote. Wakati wa kutairi, anawatairi vibaya, wanavuja damu sana, wanakufa. Sina anaona, akawa amehifadhi tu kichwani. Baadaye akaona hii inakuwaje hii? Mbona watu wanauawa sana?
Alafu mimi nimekuja kupewa nyama hizi ambazo sizo. Akaendelea kubaki kule kwa nidhamu. Alipopata nguvu sasa kama kijana miaka 18 20 hivi, Mangi Abdeli Shangali akasema, akamrudisha Kibosho ili aje atawale kwa niaba yake kule Kibosho. Awe mtawala kule Kibosho. Yule bwana si ana kinyongo kichwani, akaanza kufanya maandalizi ya kumpiga Machame. Akaandaa vijana shupavu, jeshi kali zuri wenye nguvu, akawaandaa kwa muda kadhaa. Akaandaa mashamba yakawa mazuri, chakula kikazalishwa. Akaandaa mifereji kwa ajili ya kumwagilia mashamba yenyewe. Akaandaa na vihenge kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Akaandaa mtandao wa barabara zinazoingia na kutoka kule Kibosho sahihi. Zilipokamilika ndani ya kama miaka 5 hivi, akatangaza, akawaambia askari wake waende kule kwa Abdeli Shangali, akawaambie bwana Sina kafariki. Sasa kama kafariki mtu wako umemweka mahali anaongoza, sasa lazima kumchukua kwa heshima zote ili wamzike. Kuna mtu mmoja anaitwa Nduruma pale Kibosho karibu na Umbwe, na unatenga unakwenda Machame. Akaandaa pale, andaa kizuri, pango zuri tu. Akamuua kondoo, chinja kondoo. Kwa asili kondoo akifariki harufu yake inapotoka ni sawa na marehemu, maiti ya binadamu. Alivyokuwa na akili bwana Sina. Sasa wala wamekuja kutoka huko Machame kuja kuona Mangi Sina yuko wapi? Wakasikia ile harufu, jamani Sina yuko wapi? Akamwambia Sina yuko huku. Yuko huko chini kwa mweka huku. Wakifika pale kwenye ile eneo lile, kwa sababu alitengeneza kama mahali pa kuoshea ng'ombe josho, wanateleza wanatumbukia kule chini, wanawawa. Akawaua. Akawaua wote. Walikuja kushtuka, sasa inakuwaje mbona watu wanakufa, wanataka kukimbia, walishazingirwa. Siliandaa jeshi, kashawazingira, akawaua wote pale. Asili hiyo sasa ikawa ndio vita kubwa, chuki. Nadhani haijaisha bado mpaka leo. Kule Kibosho na Machame wajengi nyumba zikaangaliana kwa sababu hiyo ya chuki hiyo kuwamaliza wale. Lakini yule bwana alikuwa historia moja ndefu tu aliyofanya kule, na ambayo mpaka serikali pia imekuja kuadapt hivi vitu. Mangi Sina ndiye wa kwanza katika Wamangi waliokuwepo kipindi hicho kuhakikisha kwamba watu hawanywi pombe mchana wakati wa kazi. Wanakunywa pombe saa 10:30 kuendelea, na wanakunywa pale kwake. Analo ile kihondi pale la kuhifadhia pombe limechongwa la mti, linaingia zile madebe 500 kwenye kihondi kimoja. Kwa hiyo pombe zote zinatengenezwa kule zinakuja kuwekwa pale, pombe ya asili. Wakimaliza kazi jioni wanakwenda pale kwa Mangi kunywa, wakitoka hapo wanaenda nyumbani. Yaani mtu anayegawa ile pombe lazima avue nguo zote, ajipake mafuta ya nyama, atumbukie kule kwenye lile mtungi. Hawezi kuwagawia hapo. Basi ni kubwa, hawezi kwa kunje akachota. Kwa anatumbukia kule anawachotea wanakunywa na kula nyama pale. Lakini yeye pia ndiye aliyeanzisha hii mahandaki haya kwa ajili ya kuficha wakati wa vita.
Kila eneo la Mangi lilikuwa na handaki ambalo lilikuwa na mahala pa kutunzia mifugo, mali na malazi ya wakazi wa himaya hiyo. Kulikuwa na njia iendayo moja kwa moja mtoni kwa ajili ya kupata huduma ya maji na kulikuwa na hewa safi tu kuwasaidia kupumua. Teknolojia hii ya ujenzi wa handaki sio pekee iliyofanywa na Wachaga kipindi cha nyuma. Waliweza kutengeneza silaha pia. Silaha hizi zilitumika zaidi wakati wa vita. Kimila, ukoo wa Chua ni wataalam zaidi katika kufua vyuma. Watoto hujifunza toka wadogo ili kupata uzoefu zaidi kadiri wakuavyo. Katika jamii ya Wachaga, ibada za kimila ni sehemu muhimu ya maisha yao. Waumini wa imani za jadi hutekeleza ibada za kumtukuza Mungu wao, Rua, Mungu wa mvua na mazao. Ibada hizi hujumuisha mihadhara, dhabihu na sherehe za kushukuru kwa mavuno. Wakati mwingine, Wazee wa kabila la Wachaga wanajitolea kama wachungaji wa ibada hizi huku wakiongoza jamii na kueneza mafundisho ya kimaadili.
Hii mitambiko yetu hii ya kuombea majanga na manini haya tunaanzia hapa. Alafu ndo tunakwenda kule msitu wa Rau kwenye mti mkubwa kule na ndoa yetu kule. Lakini tukitoka hapo tunakuja Odimoshi Sekondari pale Ngangafumuni. Baada ya pale tunakwenda kule juu Mongioni, tuna maanguko ya maji ile msituni. Tukimaliza tunafanya sherehe sasa hapa ya kumaliza ziara nzima na ibada hiyo. Mwenyezi Mungu anapokea. Tulianza mwezi mmoja uliopita, ndio maana tunaona pia hali ya hewa imebadilika kidogo, mvua zinanyesha na nini, kulikuwa na ukame kweli kweli hapa. Tumekwenda kufanya dua zetu kule ambazo si uchawi, ni kuwaomba wenyewe ili watu walete kheri na baraka.
Taratibu za matambiko huanza nyumbani kwa Mangi kwa utaratibu ule ule katika kuingia na hata kutoka. Wahusika wakuu katika matambiko ni ukoo wa Maro, Temba na Moshi. Ng'ombe, mbuzi au kondoo hunenewa maneno ya kimila huku akipalizwa jani la sale na mengine yenye dawa katika paji la uso. Kisha safari kuelekea mti mkuu huanza.
Hapo kumejaa maji kwa madamdamu ilikuwa tumbo ambayo imeweka pamoja kuadhimisha hiyo ndoa yetu wanapaswa kufunga pamoja.
Eneo hili halipaswi kabisa kuonekana watu jinsia ya kike, kwani ni shughuli wanayofanya wanaume tu.
Kama kikombe pale, lazima vitu vyote vifanyike.
Naam, ni kuchinja, kuchoma, kuchemsha, kula na kunywa, huku wakiomba majibu yao yajibiwe na hata kubadilishana mawazo ya kimaendeleo. Bado tuko na Wachaga. Usikose kipindi cha Nyika sehemu ya 3 kuona maisha ya Mchaga kwa malazi, chakula na mila za ndoa. Mokomu naishia hapa leo. Kwa heri.